NURUL QALB TV, pata ufafanuzi kwa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma jahilt wa dhakkirni ma nasit birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hdini wasaddidni. Ikhwata alislami wal iman, biidhnillah jalla fi ulah, tukiwa na mwendelezo wa kipengele chetu cha kuangalia nyakati hatari kwa watoto ambao tumepewa dhamana na Allah jalla fi ula kuangalia watoto hawa. Leo biidhnillah azza wa jal tutaangalia muda hatari ambao muda huu ni watatu ambao tutakaotaja siku hii ya leo biidhnillah, si mwingine wakati ambao ni hatari kwa watoto wetu, inda nizaa baina alabawaini au zawj wazauja, wakati wa mvutano, wakati wa mzozo baina ya wazazi wawili. Wakati huu ndugu zangu ni hatari sana kwa watoto. Limadha? Lianna an-nizaa amama al-abna lahu ta'thirun salbiya, una athari ambayo ni mbaya mbovu yenye kuathiri watoto kabisa kabisa. Mivutano, mzozo, magomvi baina ya wazazi wawili mbele ya watoto ni wakati ambao unaathiri malezi ya mtoto. Ikhwata alislami wal iman, magomvi mbele ya watoto ni jambo hatari kabisa katika malezi. Mfano katika matatizo hayo, aljidal amama alatfal, kugombana, kuvutana kwa maneno mbele ya watoto. Tuathir qulub alatfal, inaharibu mioyo ya watoto, na jambo hili limekemewa ndani ya Qur'ani tukufu. Allah jalla fi ula anatuambia ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muliomwamini Allah, qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na okoeni familia zenu. Ndugu yangu, unampoteza mtoto wako, unamharibu kisaikolojia mbele yako, mnagombana na mama watoto. Unadhani mtoto huyo atachukua picha gani? Atapata kuharibika kisaikolojia. Mwisho wa siku mtoto anakuja anakengeuka katika maadili, anapelekea kuingia katika kumuasi Allah jalla fi ulah. Miongoni mwa madhara makubwa wakati wa mzozo, madhara hayo yanapompata mtoto huyo, mtoto anakuwa katika hali ya dhuf alatifa, anakuwa na udhaifu wa kihisia mtoto huyo pale ambapo anapoona baba yake anamfanyia uadui mama yake mzazi. Mtoto huyu siku ambazo za mbeleni amepata kukua, anakuwa katika malezi ya ubondia, malezi ya mizozo. Anapokuwa na mwenza wake kutakuwa na vurugu, kwa sababu mtoto ameiga kutoka kwa baba yake baada ya kuona mama yake anavyofanyiwa. Si hivyo tu, mtoto atakuwa na fikra ambayo ni khatia katika sala zima la mahusiano pamoja yeye anapotaka kuwa na mwenza wake, atakuwa anafikiria, nikioa si yale niliyoyaona kwa baba na mama yatakuja kunikuta. Fikra hizo mtoto anaweza kuwa nazo. Ndiyo maana leo hii watoto wengi wakiingia katika mahusiano, matatizo yanapatikana kwa haraka, kwa sababu wazazi hawakuchunga mizozo yao. Ndugu zangu katika iman, malezi, riayatul abna amanatun adhima, kulinda hawa watoto na kuwalea katika malezi yaliyokuwa bora ndiyo msingi ambao wa kuzalisha vizazi vyema. Lakini watu hawajali, wanagombana mbele ya watoto.
Alafu wanataraji kupata watoto wema ambao watakaokuja kuwa na maadili mema. Ni jambo ambalo halitowezekana abadan ukiwa unafanya uharibifu, uonevu, unyanyasaji wa kijinsia mbele ya mtoto. Mtoto huyo atakuwa na fikra mfano wa hizo, na haya tumeadiriki kwa wengi ambayo yamewakuta, yamepata kuonekana athari kwa watoto kutokana na wazazi wao wawili. Unataraji mtoto mwema, mtoto mwenye maadili, hali ya kuwa hujapita njia za kutengeneza mtoto katika maadili. Mmoja katika washairi anasema, tarju najata walam tasluk masalikaha, unatarajia kuokoka, kufanikiwa, na vile vile hujapita katika mapito ya mafanikio. Inna safinata la tajri ala alyabasi, hakika jahazi halipiti sehemu ambako ni pakavu. Tubadilike ndugu zangu, kwa sababu mabadiliko yanaanza na wazazi, watoto wanakopi. Wape kopi bora watoto wako ili na wao waje kunufaisha wakati wa uzee wako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.